Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
Tiketi hii moja mwananchi anakatwa makato matatu. Kuna bandari wanapata pesa yao kupita kwenye tiketi moja ambayo na mwananchi anasafiria. Kuna ZRA inakatwa pesa mule kwenye tiketi moja, lakini kuna na ZMA.
Hivyo Mheshimiwa Spika, niseme kwamba tuko makini na bei hazitopanda kiholela na wananchi watafaidika na matunda ya serikali.
Tumeshuhudia tiketi za boti kutoka Pemba kwenda Unguja zinapanda kutoka 40,000 mpaka 90,000 kwa mtu mmoja.
Imepewa jukumu la kuratibu na kusimamia vyombo vya usafiri baharini pamoja na dhamana ya udhibiti wa bei ya nauli za meli na boti za abiria.
Kumekuwa na mabadiliko ya boti hizi meli hizi kuenda katika bandari ile ya Wete. Ni lini serikali itahakikisha kwamba meli zinapoweka ratiba katika bandari zinahakikisha zinaendelea? Kwa sababu ni mwezi mmoja uliopita.
India, Goa, meli za speedboat ambazo zitachukua watu 650 na zenye spidi na bei yake itakuwa nafuu kuliko watu wa binafsi.
Mpenzi mtazamaji, kama ndio kwanza nafungua channel yako ya Tifu TV, tafadhali subscribe ili uwe mwanzo kupata video zetu mbalimbali za ndani na nje ya nchi. Share video hii bila ya kusahau kudondosha comment yako, kwani ni muhimu sana.
2022 bei ya mafuta ilikuwa ni shilingi 2500, ambapo mwaka 2024 bei ya mafuta imepanda hadi kufikia shilingi 3020 kwa lita. Mbili, kupanda kwa bei ya kununua dola ya Kimarekani exchange rate dhidi ya shilingi za Kitanzania. Mwaka 2022 dola moja ilikuwa sawa na shilingi za Kitanzania 2330, ambapo mwaka 2024 dola moja ikifika kununuliwa kwa shilingi za Kitanzania 2850 katika soko la kawaida. C 2B, Wizara kupitia Mamlaka ya Usafiri Baharini chini ya sheria ya mamlaka namba 3 ya mwaka 2009 imepewa jukumu la kuratibu na kusimamia vyombo vya usafiri baharini pamoja na dhamana ya udhibiti wa bei ya nauli za meli na boti za abiria. C. Serikali inawashirikisha wananchi kupitia wadau mbalimbali wanaofanya tathmini za kina kwa kuzingatia hali za kiuchumi na uwezo wa wananchi kwa kutumia takwimu za mfumuko wa bei za bidhaa na huduma zinazotolewa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali pamoja na kuzingatia taarifa za ubadilishaji wa fedha za kigeni kwa shilingi ya Tanzania zinazotolewa na Benki Kuu ya Tanzania BOT. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Dr. Mohamed Ali Suleiman, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa kunipa ruhusa ya kuuliza swali moja la nyongeza. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa majibu yake, kwa kuwa katika majibu yake kipengele A cha pili amesema moja ya shida kubwa inayopelekea nauli hizi kupanda ni mabadiliko ya bei ya dola, kwa sababu dola ilikuwa imepanda. Lakini je, nataka nimuulize kwa sasa dola kwa sababu imeshuka, ni lini wizara yako itakaa na watoa huduma hawa kuhakikisha nauli za boti hizi zinapungua? Na B, kwa kuwa meli hizi na boti zimekuwa zikitoa huduma katika visiwa vyetu hivi, katika eneo mojawapo ni eneo la bandari ya Wete, na tumekuwa tukiitegemea sana meli hizi, lakini kumekuwa na mabadiliko ya boti hizi meli hizi kuenda katika bandari ile ya Wete. Ni lini serikali itahakikisha kwamba meli zinapoweka ratiba katika bandari zinahakikisha zinaendelea? Kwa sababu ni mwezi mmoja uliopita tulikuwa na meli mbili zikienda pale, leo ni meli moja inayotoa huduma katika eneo lile.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Dr. Mohamed la nyongeza A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie lengo letu kwamba Pemba kusiwe na usumbufu wa meli kabisa kabisa. Ukiona wakati mwingine meli moja haijaja ujue imeenda service au iko kwenye matengenezo, lakini lengo letu kwamba meli zitakuwa zipo vile vile, na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi ameagiza tununue meli mbili maalumu kwa ajili ya kuondosha shida kwa kisiwa cha Pemba, na meli hizo tushanunua na zinatengenezwa nchini India, Goa, meli za speedboat ambazo zitachukua watu 650 na zenye spidi na bei yake itakuwa nafuu kuliko watu wa binafsi. Lakini kwenye swala la exchange rate, Mheshimiwa Dr. Mohamed, bado exchange rate ziko katika level hiyo kwa sasa hivi. Dola inauzwa nje 2680, 2700.
Tofauti ni ile ile, na hakujawa na haja bado ya kuona kwamba dola imedrop tuweze kuona bei tunashusha, lakini itaposhuka sana basi bei tutaishusha, kwa sababu taratibu hizo tunazo na nguvu hiyo tunayo ya kusimamia bei zishuke. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Asante. Mheshimiwa Chumu.
Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa tena nafasi ya kuuliza. Mheshimiwa Waziri, kwanza nakupongeza kwa majibu yako mazuri, lakini Mheshimiwa Waziri, katika majibu yako umesema kwamba mnakaa na wadau kupitia kwa wananchi kujua kwamba kuna matatizo mbalimbali ya wananchi wetu kupitia usafiri. Lakini Mheshimiwa Waziri, tumeshuhudia tiketi za boti kutoka Pemba kwenda Unguja zinapanda kutoka 40,000 mpaka 90,000 kwa mtu mmoja. Je, Mheshimiwa Waziri, ni muda gani au hawa wadau wenu wanalijua hili? Lakini B, ni kwa nini tiketi hizi zinapopanda hawarifii wananchi wetu ili kujua kwamba wanapokwenda kukata tiketi natakiwa nijitayarishe na niende na fedha kiasi gani? Asante Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Chumu la nyongeza kama ifuatavyo. Kwanza, sisi binafsi ndio kwanza tunasikia taarifa hiyo ya kwamba bei ya Pemba inafika hadi 90,000. Bei ya Pemba ni shilingi 40,000 na shilingi 60,000, hiyo ndio official kwa speedboat. Na boti za kawaida zenye mwendo kasi mdogo ni shilingi baina shilingi 20,000 mpaka 25,000. Hivyo kama kuna mtu analangua tiketi ambaye anaweka bei kinyume na taratibu tulizoweka, basi tunaomba waheshimiwa na wananchi waje watoe taarifa, na uongozi huo tutauchukulia hatua za kisheria kwa mujibu wa sheria za nchi. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Suleiman Makame Ali, swali la mwisho la nyongeza kwenye swali hili.
Asante sana Mheshimiwa Spika, nikushukuru sana kwa kunipa nafasi hii. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na majibu mazuri sana Mheshimiwa Waziri, naomba nimuulize swala la nyongeza lenye kifungu A na B. Mheshimiwa Waziri, kuna Mheshimiwa Waziri mmoja hapa alisema kwamba serikali haiogopi hasara kwenye kuwahudumikia wananchi, lakini tiketi hii moja mwananchi anakatwa makato matatu. Kuna bandari wanapata pesa yao kupita kwenye tiketi moja ambayo na mwananchi anasafiria. Kuna ZRA inakatwa pesa mule kwenye tiketi moja, lakini kuna na ZMA. Je, serikali sasa haioni ipo haja ya kupunguza japo kidogo kwenye tiketi hii ili wananchi wapate unafuu, kwa sababu tajiri mwenye chombo yeye hana hasara, isipokuwa mwananchi ndo anaumia. Je, huoni kwamba wakati kwa makato yanakwenda kwenye serikali hamuoni mkapunguza nyinyi mkampa mwananchi unafuu? Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Suleiman Makame la A na B kwa pamoja kama ifuatavyo. Kwanza nimhakikishie swala la kodi, dunia nzima serikali zote zinaweka kodi katika kila sehemu. Zanzibar ni nchi moja pekee duniani yenye kodi ya chini na ambayo wa viongozi wanaonea huruma wananchi ni moja, Zanzibar, nchi yenye kodi maskini kabisa. Lakini tukuhakikishie kwamba bei iliyokuwepo, hata ingekuwa wewe unamiliki meli usingekubali bei tuliowalazimisha. Hizi bei mnazoziona tumewalazimisha. Bei wanazotaka wao Pemba ifike 50,000 ifike laki, lakini sisi serikali tumeweka mkazo tukaambia hapa haipandi bei kwa ajili ya wananchi. Hivyo Mheshimiwa Spika, niseme kwamba tuko makini na bei hazitopanda kiholela na wananchi watafaidika na matunda ya serikali.
Tifu TV inakupatia video mbalimbali kutoka ndani na nje ya nchi. Tafadhali endelea kutufuatilia kupitia channel yetu ya Tifu TV, YouTube, Facebook, Twitter na Instagram. Bila kusahau kudondosha comment yako kwani ni muhimu sana. Tifu TV tupo kijamii zaidi.